Nataka tuelewe neno extend kwanza. Extend. Sijui Kiswahili wanasema namna gani? Ongeza imani. Ongeza imani yako, uiongeze. Na kabla hujaongeza imani lazima uwe umeokoka. Ukishaokoka pamoja. Huwezi okoka na ukose salama kwa imani. Haiwezekani. Sasa mpaka lazima uokoke. Ukishamaliza kukombolewa. Sasa kuokoka ni ndugu yake kukombolewa. Kukombolewa ni ndugu yake kuokoka. Sasa Wakristo wengi wameokoka lakini hawajakombolewa. Sawa sawa. Wakristo wengi waokoka lakini hawajafanya nini? Hawajakombolewa. That's why watu tunasema, tunauliza mtu, wewe unafanana na nani kwa baba na mama? Yaani watu wengine wako na sura mbili. Ako na sura ya baba, tena ako na sura ya mama. Sasa hao watu wana sura mbili, wana kazi kubwa sana. Yaani kama mamaka alikuwa mchawi, wewe utakuwa mchawi. Tena babaka alikuwa mchawi, tena utakuwa mchawi. Sasa una mara mbili. Sasa ni juu yako mwenyewe kuamua, vile nimefanana baba na mama, sura hizi zote. Sasa tabia za kina mama lazima uwe umezielewa. Upande wa kina baba lazima tena uwe umezielewa. Hizi sura zote umezielewa, tabia zao umezielewa, mienendo zao. Sasa ndani yako unatafuta sasa Yesu aingilie hizi sura zote. Upande wa kina mama, upande wa kina baba, Yesu aingilie katikati. Sasa ndiye akupee uamuzi. Alafu anakuelekeza kuokoka. Sasa unakubali kuachana na damu iliyokuzaa, unataka sasa damu ya Yesu. Sasa damu ya Yesu ndio itakuokoa kwa hizo sura zote mbili. Itakuokoa upande wa kina baba, itakuokoa upande wa kina nani? Wa kina mama. Ulalala. Sasa bafua na tata na bafua na sura zibili wale. Sura mbili. Haya, nani anasikia kile nauliza? Sasa nyinyi mnafanana, hamjafanana na yoyote? Au nyinyi ndio mlitoka tu mbinguni? Yesu alifanana na nani? Yesu alifanana na nani? Yesu alifanana na babake. Mbona hakufanana na mama yake? Sasa Yesu alikuwa na sura hakuwa na sura ya Mariamu. Mariamu ndio mama yake. Sasa Yesu alikuwa na sura ya babake. Sasa ni wangapi wamefanana na sura ya babake? Bafua na tatu wa bale. Ay, bafua na mama wa bale. Bakuru kali bafua na bale. Nobutinyo butswa. Bakhuhotsa. Yaani kali mwana nakuti nanyola khunjira mundu mamumanya ta. Nababola mundu undu beretse ukwire khunjira eyo. Chira yafuana khu tata ta, yafuana khu mama ta. Yafuana sura balanga nguriru. Amen. Sasa ukishaokoka kombolewa. Ukishakombolewa sasa kuna pahali unaanza kusonga. Sawa sawa. Sasa ukishaokoka umekombolewa, sasa tafuta neno. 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 Lile neno vile utatafuta, kaa ndani ya hilo neno. Ukae kwa lile neno. Uikale mulikhuba. Wakaokoka, wakakombolewa, khaba likhuba sasa uikale mulio. Unazidi sasa ku extend ya nini? Imani yako. Unazidi kupanua, kusongeza imani yako. Amen. Alafu ukishaokoka, umekombolewa, umekaa kwa neno, sasa dumu kwa maombi. Sasa ni maombi. Hizo vitu zote zinaendana hivyo. Kuokoka, kukombolewa, neno, alafu maombi. Ole. Na huwezi omba kitu chenye hujakuwa na imani. Sasa la nne ni imani.
Sasa una imani ya kwamba ninaenda kanisani nitaombea tumbo ipone. Sababu ya neno, umekaa ndani ya neno. Na before ukae ndani ya neno umeokoka ukakombolewa. Sasa ukawa na imani. Imani inakuleta sasa kwa uponyaji. Kuna uponyaji sasa. Wacha niende niombewe nipate uponyaji. Sasa huwezi ukapata uponyaji kama hujakuwa na imani, na huwezi kuwa na imani kama hujakombolewa, na huwezi kukombolewa kama hujakaa kwa neno. Hizi vitu zinamhangaisha kwa sababu utaratibu na mpangilio haujui uende wapi. Ndio watu wengine wako confused. Mtu anaanza kusema Nyasaye no yanzo honyi. Tunaanza na huyu mdogo. Huyo mdogo anaitwa Roho. Roho anapelekea mkubwa wake. Mkubwa wake ni Yesu. Yesu anapelekea baba yake. Sasa huyo ni nani? Ni Mungu. Sasa tumeokoka. Tukishamaliza kuokoka, tumekombolewa. Tushakombolewa, tuko kwa neno. Kwa neno tunaamini umepona. Neno limefanya umepona. Sababu neno unalijua na neno limetoka kwa Mungu. Na wale wa Mungu lazima wakombolewe. Watoke kwa damu yao, ukoo wao, familia yao, tabia zao, mienendo zao, sura zao. Ukishatoka kwa hizo vitu zote, sasa unazidi kupanuka kwa imani yako. Mtu mwenye ameokoka lazima ajitenge na mambo ya familia. You like or not. Mtu mwenye ameokoka lazima ajitenge na vitu vya vitina. Haleluya. Lakini hapo tunao watu wengine wamekwama kwa mambo yao. Nembo ulimbeza mbuli. Jenga hotawe. Huyu hajawahi hata kuokoka na hawezi okoka na hawezi kombolewa. Woi khala mwima, patale kuikhala mwikhuba. Sasa watu wengi tumekaa mima, mila, tabia, badala ya kukaa kwa neno. Neno likuelekeza kwa imani. Imani tuelekeze kwa kuamini. Sasa ninaamini, ninaombewa, nataka kupata kazi. Tayari ulikuwa shakombolewa. Yes, it's me. Ukishaingia kwa kuamini, sasa ni juu yako, ni majukumu yako kufanya ibada. Kufanya ibada mbalimbali. Ibada yenye unafanya inakuelekeza wapi? Ibada ziko nyingi. Ninafanya ibada nitoke kwa usherati, ninaifanyia ibada. Nafanya ibada nitoke kwa miungo, mungo mweru misambo jalimu. Nafanya ibada nenya khurula khuruma khumilyango butukhu mwima iloko. Ninataka kuanza biashara, nataka kufanyia biashara zangu ibada. Ni nani alikuwa kwa familia yenu mwenye alikuwa anafanya biashara? Huenda hatukuwa na mtu. Ama tulikuwa na mtu lakini alikuwa anafanyia biashara miungo. Sasa mpaka tufanye ibada tukifata biashara hiyo unataka uikuelekeze wapi? Wengine wanataka kufanya biashara wawe na mali nyingi sana. Na ile mali nyingi si ya Mungu, ni ya shetani. Alafu inaenda kudumu kwa muda mfupi. Unaweza pata utajiri wa safari moja lakini hautadumu. Utayeyuka. Unapaki maskini kabisa. Hata mkiangalia kule umetoka, watu walikuwa matajiri mbele mbele unaambiwa. Lakini sasa ukiangalia miji yao, maboma kabo kafilisika. Utajiri wa bobo hawakuwa wanaifanyia ibada. Sasa ukifanya ibada kwa kile uko nacho kitadumu. Utakuwa umekitoa mbali. Fata ule utaratibu alafu maliza na neno nini? Ibada. Sasa wewe mwenyewe umejifanyia ibada, ndani yako kuna upendo. Upendo unakuelekeza kwa mtu mwingine tena. Roho yake inapenda mtu mwingine, unazidi sasa kufanya ni kuextend your faith. Huwezi kuniambia kwamba unanipenda na huna hata imani, haujaipanua, haujajifanyia hata mwenyewe sadaka, ni vigumu. Ule alala. Kumanya kubola kali mwana waheritse munda. Mukholere ibada. Murulitire sadaka. Wenya ulibula mwana wa mbiashi. Nataka nisaye mtoto machachari. Mtoto wa kupiga watu barabarani, mfanyie ibada.
Nataka nikisema mtoto wangu apende neno la Mungu, awe mhubiri, aimbe kwaya, aende nchi za mbali kwa kuhubiri, mfanyie ibada. Amezaliwa umeleta kwa wakfu. Watu wanazaa watoto na wanaleta kwa wakfu na shilingi 50. Na anataka mtoto awe mtu mkubwa, aende apate kazi, apate pesa mingi. Wakati ulizungumzia mtoto wako, wakati ulimfanyia ibada ya wakfu, ulienda na sadaka aina gani kwa madhabahu? Bandu bali mwaherisa mwenya mbe mukhoratse nda zenyu. Madhabahu isadaka mtu mitirano. Ma. Mwana uli mundu shiesesanga. Shalitsanga. Khulomoloma kwa kuchaka. Na kwa 120 days malaika wanaanza kuzungumza na yeye. Ulianza kumfanyia ibada lini? Pana kuibula mwana wito kata hapo. Nitalinda mtoto wangu kwa njia ya wokovu. Hii ni ukoro mtupu na wizi tele. Anza tulu mwana alikuiza za monda papa. Niko landi mbolamo mkholi muri. Ndio nokhole. Bashiere munyi. Kufanya hivi namaanisha nini? Hata mimi sijui. Hata wewe hujui, hata mimi sijui. Fanyieni chochote kile unataka ibada. Haleluya. Mazao yako ifanyie ibada. Kuku zako zifanyie ibada. Biashara zako, wewe mwenyewe, kila kitu kinakubalika sababu umeokoka ukakombolewa. Neno umekaa kwa neno. Watu wengine wanakuja kwa neno kwa sababu ya shida. Shida zikishaisha, neno limeisha. Wanangoja tena tabu nyingine ndio sasa atakuja tena. Shida ikishaisha, hakuna utamuona kanisani. Anangoja tabu. Tabu ndio zinaleta watu kumjua Yesu kiasi. Hawataki kukaa kwa Yesu daima. Manyambure milele na milele, amina. Unamchukua Yesu leo unamwambia milele na milele, na kesho hakuna milele na milele kwa Yesu. Uliwacha ile siku ile ulisema milele na milele. Tukae ndani ya neno. Neno likae ndani yetu. Tuwe na imani, tuokoke, tukombolewe. Tuwe na upendo, tudumu kwa maombi. Tufanyie vyovyote vile tunataka, tuvifanyie sadaka. Tuvitolee sadaka. Chola kalibana khakoni lakini khamukhanga khikosanga lakini umanyata. Mundu wikhala mbele nombolakho. Alamanyi khushambola hata. Tuko pamoja? Unajua mtoto anashtuka? Hauna habari? Unatumia lugha gani nikuongeleshe ndio usikie? Hii mic inafika huko kweli? Naongea kwa huyu mtu huyu. Auranga ni kiburi tu. Unataka nikusaidiaje? Umekuja maombi juu ya nini?
2 inasema, namsihi Euodia, namsihi na Sintike, na wawe na nia moja katika Bwana.
Tuwe na nia moja katika Bwana. Nia yetu sisi wale tumekombolewa, tumeokoka, tuwe na nia moja. Hiyo nia ni nia ya aina gani? Anawasi, huyo ni Paulo. Anawasi wa Filipi. Watapokaenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wao wakuanga na nia moja. Usikuje kwa Yesu na nia mbili. Kuwa na lengo moja. Twende, twende tu. Umefika 3.
3 inasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami.
Walishindania Injili pamoja na Paulo. Wasaidiwe ni wanawake walikuwa na bidii, wakawa na nia moja, wakaanza kushindania Injili na Paulo.
Na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Amen. Watakaotenda kazi pamoja na nia moja, majina yao yatakuwa kwa kitabu cha uzima. Kama vile Paulo alivyoambia Wafilipi, wawe na nia moja. Wanawake wakajitokeza, akawaona roho zao zilikuwa na nia moja, na wengine wenye majina yao ishaandikwa kitabu cha uzima. Sasa wewe kama umeokoka, omba sana jina lako liandikwe kitabu cha uzima. Are we together? Are we okay? Acha nichape hata Kizungu pia. Tuwe na nia ngapi? Sikuja hapa na nia mbili. Nia mbili utasumbukana sana. Utaona hii maombi haifai. Sasa utaanza kuona kanisa lako, hautaona Yesu wako.
Utaanza kuona kanisa la, by the way, kanisa halipeleki mtu wapi? Kinachopeleka mtu mbinguni ni nini? Sasa roho yako mpaka iwe na nia ndio uende mbinguni. Hiyo hiyo Filipi 2, sasa ruka verse 6 to 7.
Verse 6 to 7 inasema, msijisumbue kwa neno lolote,
Hakuna cha kusumbuana na neno lolote kama una nia moja.
bali katika neno
Lakini tuwe katika neno.
kwa kusali na kuomba
Tuwe watu wa kusali na kuomba,
pamoja na kushukuru haja zetu
pamoja na kushukuru haja zetu,
na zijulikane na Mungu.
na haja zetu zijulikane na Mungu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Amani ya Mungu ipitie akili za wanadamu wote,
itawahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu.
itahifadhi mioyo yenu na nia yetu katika Kristo Yesu. Amen. Tutahifadhiwa katika Kristo Yesu kwa sababu ya imani yetu. Sababu tulikuwa na imani moja. Nzinga hapa hata nikisanga mafunzo yamekuwa hapa too much. Hiyo safari tatu zote sikukupita. Wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Kwa Jumapili ulihubiriwa, hata tukiongeza kufunza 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 ni kuzuri. Uelewe mafunzo ndio kuletea kwa neno. Sasa ndio uhubiriwe neno. Haleluya. Sasa neno lolote lile liko mbele yako usijali nalo, usijisumbue, achia Yesu. Lakini ukiwa na nia Matendo ya Mitume 2:17 18. Acts. Kwa huichomo lilala. Kanisa ukienda enda na lengo moja. Pana kwa mkanisa unaenda ku collect kule viti naru nyingine ile ambao mpaka unatoka kama ulienda tu kwa bar. Yaani unatoka kanisani kama mtu mwenye ulienda kuuza hata samaki. No change. Ulienda na nia nyingi ndani ya imani yako. Kanisa unaenda na nia moja. Naenda pepa lile neno kuja nalo nyumbani. Na ukae kwa lile neno. Mtu alisema juzi ya kwamba watu wanapenda kwenda kuchukua maneno sana kwa watu. Haya, wewe una matatizo yako unayajua. Sasa wakati unainuka na yale matatizo yako, unaambia yako John, umeanza kuyatoa. Sasa John ataeleza mwingine mwenye ataleta juu, utaanza kukasirika. Aliyeyaleta si ni wewe? Kama hukutaka itoke si unyamaze. Sasa ni vizuri uwe msiri sana kwa shida zako wakati mwingine. Ukiona huyu mtu nikimwambia siri zangu ataenda kuyumbisha nje, sishikilie kwa roho yako. Kufa nazo. Uko safe. Wewe unaambia huyu taabu yako na huyu anaambia huyo na huyu anaambia haya, inakuwa sasa kicheko, kuchekelewa tu na kusengenywa. Achana na hizo vitu. Soma.
Matendo 2:17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu,
Watu wote hawajatofautisha hapa, wanasema watu wote. Uwe mrefu, mwembamba, umesoma, hujasoma, utamwagiwa roho. Siku hizo. Si siku zile zingine, ni siku hizi. Yesu anataka kumwaga roho kwa watu wake, lakini hajapata hao watu kumwagia roho. Watu wako kwa maneno yao badala kwa neno la Mungu. Watu hawajakaa kwa neno, walitoka kwa neno kitambo. Watu hawataki kukombolewa. Waliachia kukombolewa tu, waliokoka tu, wakaacha hivyo. Wakati ulikaribia kuokoka ukapata Bwana, Bwana akakuoa, ukarudi nje ya kuokoka. Mpaka hata wengine hawajaokoka. Sasa roho ikimwaga damu yako kwa nani? Haujajua Yesu, haujaokoka, haujakombolewa, haudumu kwa neno, ukai kwa neno. Soma.
na wana wenyu na binti zenyu watatabiri,
Nairobi butukhu.